Kama inanipungukia. Amina. Afadhali, afadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, kama nilivyosema, utoaji una nguvu. Natamani tumtolee Mungu kwa namna nyingine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikupatie bahasha ambayo utakwenda kuweka sindikiza injili. Leo ni Alhamisi. Kama utakuwa nao leo weka. Tunataka tusindikize injili. Mtumishi wa Mungu ametuheshimu na amekuja katika ardhi hii ya Dodoma, na kanisa hili lina miezi 10 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sije ukasema tumeandaaje mkutano. Mungu ametusaidia na tumefanya vile tunavyofanya kujishika ndani, lakini pia tumeomba wadau watusaidie, wamekubali kutusaidia, na hivyo ndo maana vyombo vikawepo, ndo maana chakula kikawepo, na ndo maana wageni wakaja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaomba tena utushike mkono ili wageni wanapotaka kuondoka tuwasindikize, wasije wakasema hatutorudi tena, bali wapate hamu tena ya kurudi tena kwa mara nyingine. Bwana apewe sifa sana. Huwa naamini hivi, tumeumbwa kwa ajili ya kuwa mkono wa Mungu duniani. Pahali ambapo panataka rehema ufanye rehema, mahali ambapo panatakiwa utoaji ufanye utoaji, na mahali ambapo panatakiwa hekima Mungu akupe hekima ili uamue au ili useme neno watu wabarikiwe kwa hekima zako. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo nimemfahamu Mungu kwa upana wake, nikajua huwa anatumia watu. Kwa hiyo ninajua Mungu anaweza akakutumia wewe kama weapons au kama bomu la kusambaratisha mateka. Bwana apewe sifa sana. Ungesema tusubirie kanisa lijengwe limalizike, tusingeliweza kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Lakini tumefanya hivi kwa sababu tunapenda Yesu wetu atukuzwe, na ni ndoto yangu kuhubiri kwa mataifa mengi. Bwana apewe sifa sana. Hata kama sio kwangu, basi kwa watu ambao wameinuliwa na Mungu. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana nimetembea huku na kule kwa ajili ya kufanya matangazo, na mbarikiwa ambao mliona matangazo na mliopokea vipeperushi na mkaja. Sasa naomba mnitie moyo kwa kuchukua bahasha, na bahasha hiyo kama unayo pesa sasa hivi utaweka. Na naomba mzee wa kanisa ambaye nimekukabidhi bahasha, kimbia mara moja. Nataka nimalize, na wengine wataendelea kupokea, wale ambao hawajaja leo wataendelea kupokea siku ya kesho. Amen. Nataka hizi siku zote tatu tutake kumsindikiza au tusindikize Injili. Siku hiyo anasema Yesu atauliza, atakwambia hebu ingia huku, nilikuwa niko uchi ukanivika, nilikuwa sina nguo ukanipa nguo, nilikuwa ni mgonjwa ukaja ukanitazama. Na utamwambia Yesu, kwa nini unaniambia hivyo? Atasema ulivyomtendea yule mtumishi wangu ndivyo ambavyo ulivyonitendea mimi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kikawaida nimesimamishwa ili nimsemee Yesu. Amen. Toka Yesu alipoondoka alisema amewatuma manabii na mitume duniani ili wamsemee. Kwa hiyo niko kwa niaba ya Yesu. Na mtumishi wa Mungu jana alikuwa anasema amemleta Yesu. Hata mtangulizi wake alisema amemleta nani? Sasa nataka nisitumie maneno mengi, najua nina watu watoaji kabisa wanaomjua Mungu. Nataka nisiombee hizi bahasha alafu niziachilie kwako na ufanye jambo, tusindikize injili kwa nguvu kabisa. Roho Mtakatifu ni roho wa neema na ni roho wa baraka na ni roho wa ushindi. Sante kwa sababu ya kibali chako. Hizi ni bahasha, lakini watoaji ni watu wako. Baba, naziombea ili kwamba nikiweka wakifu bahasha, lakini pia Mungu nikutaka umguse mtumishi wako na kufanya maelekezo ya utoaji kulingana kila mmoja namna anavyopata. Sio kila mmoja atatoa kulingana anavyofikiria, lakini kwa sababu ya maongozi yako utampa mtu kutenda sawa sawa. Ninakubali kwa sababu wote tuliopa hapa ni mikono yako duniani. Asante kwa sababu utatutumia kwa ajili ya kazi iliyo njema kupitia jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Wa kwanza kimbia mara moja hapa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Taweka sadaka yako, kimbia. Kimbieni mniokolee tu muda. Mungu anakujua. Kimbia tu mara moja, wewe niwekee Amen. Barikiwa kwa Bwana. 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 Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Prosper, naona taka ya nani? Mama yuko wapi? Haya, utamwambia ijie mama, sawa? Sawa? Wewe ameshachukua. Au njoo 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 dada, light. Light njoo. Light njoo. Lo, njoo njoo mwanangu, njoo. Njoo. Mama Lulu, huyu mtoto anataka kubarikiwa. Naomba utamkadiria kwa sababu unapanda uzao na ni mbegu itaota. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kimbia mara moja, kimbia. Niko nje na wakati naiba muda wa mhubiri. Nataka mtumishi wa Mungu aseme. Barikiwa sana rafiki yangu. Mtumishi wa Mungu huyu tangia Jumatatu anasema Katekela yuko wapi? Huyu mbaba huyu kila siku anapaki hapo boda yake anasema nataka nimuone mtumishi wa Mungu Katekela. Ameniambia Katekela anakuja. Niliposhuka hapa siku ya Jumanne kuonekana, anasema baba ni bomu, umetudanganya. Nikamwambia hapana, mtumishi wa Mungu ni mwaminifu, atakuja. Ameniambia 1 2 3. Wakapata amana sikio, sijui mvua ilinyesha mkajikinga humo ndani. Yote ni mema. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanampenda Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa sana. Kimbia kama unakimbia kuja kuchukua bahasha. Barikiwa sana. Bwana apewe sifa sana. Naomba uweke kulingana na Mungu alivyokubariki, nisikupangie. Roho Mtakatifu atakupa maelekezo. Amen. Najua Mungu amekubariki vya kutosha na wengi mnafahamu namna ya sindikiza injili. Nataka baba yangu wa mbinguni asiseme nimemtesa mtumishi wangu au mtumishi wake kwa kutokumsemea. Amen. Nataka Mungu wa mbinguni ajitukuze. Promover anatakiwa arudi nyumbani, na baba mtumishi wa Mungu anataka tumpeleke nyumbani. Hata kama yuko hapa anatakiwa apelekwe nyumbani. Amina. Mimi nyumbani Geita Tashilabela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nitafika niende kanisani kwake. Namna utakavyofanya vizuri ndivyo utanipa nafasi ya kufika kwake pia nikapokelewa vizuri. Amen. Natumaini wewe ni mkono wa Mungu. Nyosha mikono yako juu mbinguni. Baba, bariki watoto wako kwa kadiri mtu alivyokusudia moyoni mwake. Naomba umfundishe namna ya kutoa sawa sawa na baraka ulizompa kupitia jina la Yesu. Amen. Oh, sana. Naomba msimamishie mtumishi wa Mungu aje wakati naimba wimbo huu. Wazee wa kanisa na mashemasi, naomba mshukue Biblia mtumishi wa Mungu alafu mlete hapa. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Naomba tusimame. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Paza sauti yako. Wa kupewa sifa, na Jioni ya leo itakumbukwa kwamba Mungu, historia iliandikwa hapa na mtumwa wako alifika hapa.
Wewe, kuabudiwa
Nataka umtumie kwa viwango vikubwa, akaziseme siri za kimbingu, na Mungu achilia mafuta ndani yake kwa kibali chako na neema iliyo bora.
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Mungu, Mungu, naomba umtumie Bwana akiwa ni chombo chako kupitia jina lako Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amina. Baba karibu. Naomba mic nyingine. Naomba tukiwa tunapanda hapa mic zinakuwa tayari mbili. Tunaweka pamoja dharura manake kizima, nyingine pia inaendelea. Karibu baba, jisikia amani.
Amen. Mkutano, Bwana asifiwe. Wacha Mungu, haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Msalimie jirani yako kwa niaba yangu, mwambie habari za jioni rafiki yangu. Mwambie umependeza sana sana. Karibu sana nyumbani kwa Bwana. Ukiweza piga makofi na vigelegele mpaka mbinguni wasikie hiyo kelele, kwa sababu tuko wachache lakini tuko wengi, maana mbingu ziko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Fundi mitambo, naomba uniboreshe vizuri maiki yangu, natamani nisikike mpaka mbali kabisa hapo. Asante, hata mimi najisikia vizuri. Bwana asifiwe. Chukua siti yako sasa, unaweza ukakaa. Na kabla sijaendelea, jana tulikuwa na mkutano mzuri mahali hapa na nikajitambulisha vizuri kwako, nikakusalimia. Na leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana mwenyewe ametuleta hapa, na hata kama muda wetu unakwenda, lakini bado itifaki itazingatiwa. Jamani, haleluya. Naomba nimuinue mtumishi wa Mungu, rafiki yangu sana, ambaye Bwana ametuambatanisha pamoja jioni ya leo. Jamani, tunawapenda sana katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, karibu usalimie mkutano, waeleze wewe ni nani. Mbona kigeregere cha mtu mmoja, una hasira gani?
Bwana asifiwe. Mkutano, sijasikia kelele nyingi kwa Bwana. Waliokombolewa na Bwana wamshangilie Bwana. Haleluya! Yesu asifiwe. Haleluya. Nichukue nafasi hii kujitambulisha. Naitwa Mchungaji Bruno Remiki Shayo, ni mchungaji kwa sasa, ninasoma hapo CBC. Ni rafiki yangu, tumeambatana naye kuja kumtukuza Bwana mahali hapa, kuja kulitangaza jina la Yesu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Yesu atainuliwa hapa na nguvu za Mungu zitashuka mahali hapa. Mbarikiwe sana.
Amen. Mungu akubariki Pastor Bruno. Tunajisikia vizuri jioni ya leo kuwepo mahali hapa, na tunashukuru Mungu kwa sababu mkutano wetu uko mbashara kabisa kupitia Promover TV, na mkutano tulioufanya jana na maombi tulioomba, tumepokea simu nyingi, watu walio nje ya hapa Dodoma, Mungu anawafungua na wengi wanaokoka. Na ndiyo maana ninasema kama wewe jirani hapa usipokuja kwenye mkutano, bado Mungu ana watu wake anaokoa. Lakini dhumuni la Mungu kutuleta hapa sio kwa ajili tu ya walio mbali, ni kwa ajili yako pia uliye karibu. Jamani, haleluya. Mungu anatupenda sana na amelituma neno kwa ajili yetu, na ni utayari wetu sasa tujiachilie ili Bwana aweze kunena na wewe. Jamani, amina. Baba, kwa jina la Yesu na kualika tena katika jioni ya leo. Watu hawa ni mali yako na wamekuja kukusikiliza.
Shuka kama ulivyo ukakutane na maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Kila kiumbe chenye pumzi na uhai na kiseme amen. Nampenda Yesu wa Galilaya, sema na mimi nampenda. Tikise mkono jirani yako, mwambie habari za jioni my friend. Alafu mwangalie usoni tena, ukimwona anakasirika mpe pole huyo. Na kama ana amani tikisa mkono pamoja na yeye, piga kelele kwa Yesu, sema Yesu. Jana nilitangaza ofa. Nikatangaza nikasema wachawi. Hebu sema wachawi. Wachawi wote wa Dodoma wasiroge kwenye mitaa mingine, waloge watu hawa. Wa kwanza nani? Wa pili nani? Bendera chuma, mlingoti chuma. Na atakayesubutu kunitoa kamasi aje achukue ofa ya bure 500,000. Sasa jana siku ya kwanza ya tangazo imepita. Leo ni siku ya pili na ofa inaisha Jumapili, kwa sababu Jumatatu nitakuwa nimeenda kuhubiri mtaa mwingine huko mbele mbele huko humu humu Dodoma. Kwa hiyo ofa itahamia kule, ila kwa kuwa niko hapa, ofa hii inaisha Jumapili. Wachawi wote ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Na hapa najua anayekasirika ni shetani na mama yake peke yao, lakini watu wa Mungu watasema amina, haleluya. Tunao ubabe hapa unaotupa jeuri ambayo inawadhalau wachawi, inawadhihaki wachawi. Jeuri yenyewe ni moja: tumemjua aliye wa kweli, tumemjua aliye wa haki, si mwingine ni Roho Mtakatifu aliyefufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Anazo nguvu jioni ya leo za kugeuza hatima iliyopindishwa ya maisha ya mtu. Haijalishi kuzimu inaweza kutangaza nini, yeye Bwana, yeye anazo nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi huwa sijuti kumnena huyu Bwana huyu, kwa sababu ni mbabe. Halogeki huyu, halogeki huyu, hauawi kinyama huyu. Hata wakikaa shauri la mauti, yeye anapindua mauti, anarudisha uzima. Wakichimba kaburi uzikwe, yeye anatangua mazishi, anarejesha furaha na uzima. Huyu ndiye maandiko yamesema, lazima kila goti lipigwe, lazima kila ulimi ukiri, umtaje kwa kinywa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Leo naona yaani kake kajukwaa naona ni kadogo. Mzee, mkinialika tena mwe mnaongeza. Natamani hapa kuruka sasa nitapita nako. Afu hii madhabahu mwe mnatengeneza hapa. Kanani kamoja mnaweka ule ubao. Ili hata nikiruka isianguke. Hii itaanguka hii. Msiseme pepo amepanda, hamna. Kila mtu ana upako wake Bwana. Bwana asifiwe. Maana hapa niko naruka naona kanaenda enda. Sasa kakidondoka. Lakini Bwana leo atakashika. Hakatadondoka. Na kwa kuwa yuko kazini, kila kitu kinaenda sawa. Kama sema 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 sawa sawa. Kama sawa sema sawa sawa. Piga kelele kwa Yesu, sema amen. Tumeshamwalika Yesu tayari. Nisikilize sasa niliseme neno lake. Haleluya. Nasoma Biblia takatifu katika Injili ile ya Yohana Sura ya 5 mstari wake ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Nisikilize kidogo rafiki yangu, nisikilize. Hili neno nalolisoma limebeba majibu yako. Sema amen. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Na ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Wagonjwa wenyewe ni vipofu, viwete na wale waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika alikuwa akishuka akaingia katika ile birika, akayatibua yale maji. Na basi yule aliyeingia mle wa kwanza alipata kuponywa ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Kuna wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Na mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu libariki neno hili na wao wasikiao. Amen. Bwana asifiwe. Kutano, haleluya. Unajua walokole, mimi napendaga ukisimama ukapiga kelele. Hapa sio semina. Kama mngetaka semina ya kukaa ndani, tungekaa humo ndani. Wewe usiusimame tu useme amina mpaka mbinguni wasikie. Wageni ndio wapeni viti, ila wenyeji tusimame, kwa sababu Bwana anahitaji kelele. Haleluya. Maneno haya mazuri yananenwa habari ya Injili ya Yesu Kristo na maisha halisi ya Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Yesu ameishi miaka mingi na amefanya kazi kwa miaka isiyopungua 3.5, lakini ile miaka yake ya kazi kwa ajili ya kanisa ilikuwa imejaa nguvu ya miujiza, ilikuwa imejaa msamaha kwa wenye dhambi, ilikuwa imejaa uponyaji kwa walio na udhaifu, ilikuwa imejaa huruma kwa walionyanyaswa, maana yeye ndiyo tabia yake. Jamani, haleluya! Popote Yesu alipopita hakuna pepo aliyesalia. Alipokuta walio wagonjwa waliponywa, alipokuta viwete walitembea, alipokuta walio wengine wanaenda kuzikwa aliwafufua wakaishi. Huduma ya Yesu ilijaa miujiza, kwa sababu misheni ya kimungu ilikuwa ni kuokoa watu wake kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuwatoa kwenye utumwa wa dhambi na kuwaketisha kwenye uzima tena, warudishiwe tumaini jipya la milele na ule utu usioharibika. Shetani aliyotangaza mauti akasema haitawezekana tena hao watu kuwa salama, lakini maandiko yamemsema huyu ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta, alikuja kuokoa kile kilichopotea. Ndiyo misheni halisi ya Yesu Kristo. Jamani, haleluya, haleluya! Huyu Yesu alichagua mitume 12, akawapa na majina yao mazuri waliokuwa nayo, na akawachagua baadaye akawa na wafuasi wengine wanafunzi 70 aliowagawanya wawili wawili, Aihubiri injili huko na huko, lakini alikuwa na msafara wenye kanisa la watu wasiopungua 5,000 ambao walimfuata kwa ajili ya kulisikiliza neno lake na kwa ajili ya miujiza. Na miujiza mojawapo ambayo waliifuata kwake ilikuwa ni chakula cha rohoni na cha mwilini. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu mwandishi wa kitabu cha Yohana anayetajwa sana, huyu Yohana anayetajwa sana kwenye kitabu hiki ni mmoja kati ya wanafunzi wa huyu Yesu, ni mmoja kati ya mitume wa huyu Yesu. Alimpenda sana Yesu na alieleza habari za Yesu katika matokeo matano. Unapenda nisome? Matokeo ya kwanza, alimjua Yesu kama jina la Mungu aliye hai. Yaani likitajwa kwa imani, Mungu anafanya kazi. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Ndio maana akasema ile sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba naye neno alifanyika mwili, naye akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Na akasema alikuja kwao, walio wake hawakumpokea, ila wale waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Jamani, haleluya. Kwa hiyo jina la Yesu, Yohana aliliamini nguvu lilionayo katika imani. Sio jina la kawaida, ni jina la Mungu mwenyewe. Na ndio maana jioni ya leo tunalitaja mahali hapa, linazo nguvu ya kubadilisha. Jamani, haleluya. Lakini pia Yohana alimnena Yesu kama mwana wa Mungu. Mwana. Hebu sema mwana. Unajua kuna mwana na kuna mtoto. Mtoto ni chochote kinachozaliwa, kinachoweza kulelewa. Lakini mwana ni yule mtoto pekee apendezaye moyo wa mzazi, yani wa kifuani. Kwa hiyo anasema Yesu ni mwana wa Mungu apendwaye na Mungu. Kitabu cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Lakini Yohana alimnena Yesu pia kama mwanadamu, mwanadamu halisi, mwenye sura halisi ya kibinadamu, mwenye huruma ya kibinadamu, mwenye upendo unaozidi wa kibinadamu, ambaye anaugua kwa ajili ya wanadamu wenzake. Na ndio maana speech ya Yesu akiwa hapo kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14, Yesu anajisemea mwenyewe ya kwamba mimi siwaiti ninyi watumwa, bali nyinyi mmekuwa rafiki zangu, maana niliyoyasikia kwa Baba nimewaambia ninyi habari zake. Ni kwa nini anawachukua watu kama watu wenzake, marafiki zake wa karibu? Jamani, haleluya. Lakini jina jingine sasa ambalo ni jina la nne, eti jina la nne, jina la nne, hebu sema jina la nne ni jina lenye nguvu. Yohana anamtaja Yesu kama neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu. Unapotaja Yesu maana yake ni neno la nani? Sifa ya neno lina uwezo wa kuumba na kufanya kitu chochote ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Jamani, haleluya. Na ndiyo maana Injili ya Yohana sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, na huyo neno alikuweko kwa Mungu, halafu huyo huyo neno ndiye alikuwa Mungu. Lakini sura ya tano, namna ya tano, hii ni namna ya ajabu. Yohana anamtaja Yesu kama Mungu. Hebu sema Yesu ni Mungu.
Hata usipoamini, mapepo tu yanajua kwamba Yesu ni Mungu. Wachawi wanajua Yesu ni Mungu. Dunia inajua Yesu ni Mungu. Kuzimu inajua Yesu ni Mungu. Na maandiko yamethibitisha Yesu ni Mungu. Haleluya! Huyu Yohana kwa ajili ya kunena habari hizo alipata upinzani mkubwa katika huduma yake. Wale Wayahudi walioamini imani zao walikuwa wakikataa habari hizo, maana walikuwa na mafikirio yao ya kipekee. Lakini pamoja na upinzani, vile Yohana pamoja na Petro na wenzao walivyomwamini huyu Yesu katikati ya vita na mateso na uharibifu, Yesu aliwatetea. Jamani, haleluya! Hata hapa napenda nikwambie, Yesu yupo hapa, wala hayuko mbali. Wewe unapomwamini, unapomtafuta, unapojituma kwake, anashuka kama alivyo na anakusaidia. Anaigeuza hatima ya mauti na anarudisha uzima. Jamani, haleluya! Siku moja nikawa nahubiri injili kijiji fulani, nikawa namnena Yesu kwamba ni Mungu mitaani. Wakati nanena, eneo lile lilikuwa na wale watu wale upande wa pili wale, unanielewa eh? Wale Allahu Akbar wale. Wale walikuwa wameambiana kwamba eneo hili hatutaki kafiri aseme Yesu. Hili ni eneo takatifu la Mwenyezi Mungu. Na wakawa wanahubiri dua zao hapo, na wanakijiji wakaogopa sana. Nikaalikwa na yule mchungaji. Nilipofika pale niliona maajabu. Kijiji, wachungaji wa makanisa wamesalenda kwa hao watu hao. Yaani wanawapa warning signs hata kabla hawajaingia kufungua kanisa. Wanamwambia kabla hujafungua njoo uonane na wazee. Wazee wenyewe ni waganga wa kienyeji. Na wale wazee wale wa swara tano wale. Halafu wanampa masharti kwamba una mke? Pastor anasema ndio ninaye. Wanamwambia sasa ili ufungue kanisa tunakupa sharti moja tu, uongeze wake wawili. Mke wa kwanza awe Bishehati, mke wa pili awe Bishija mwana Malundi. Ili Bishija mwana Malundi awe anapiga, halafu yule Bishehati awe anapiga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alafu huyo mke wako naye uende naye kanisani apige pambio haleluya Bwana. Halafu wewe tukupe na mzizi wetu uweke mlangoni mwa kanisa ili waumini wakija kusali wasituumize. Huyo mchungaji akikataa, basi hiyo kanisa haifunguliwi. Lakini mchungaji akisema nakubali, wanampa hiyo dawa, anaoa na anafungua kanisa, inakuwa kubwa, waumini kibao. Nikaitwa Bwana, nikahubiri hapo. Nikakuta pastor aliyefungua kanisa, kanisa lilikuwa kama hili la kwenu. Mchungaji anawaza atoroke hilo eneo, maana amekataa masharti ya wazee. Hataki kuongeza mke wa pili wala watatu, wala hataki kale kadawa ka wazee. Wamemwambia chagua mawili, uondoke ama ufe. Akaniita mimi nikahubiri pale. Nilipofika nikamwambia mchungaji, ratiba ya ibada ikoje? Wakaniambia ehe, umefanya vizuri, kaa tukupe mchongo. Nikasema haya, nipeni huo mchongo. Mchongo wenyewe sasa, uwi. Marufuku kutaja wachawi kwenye hii eneo. Tunajipenda na tunayapenda maisha yetu. Nikasema namba moja hiyo. Ehe, namba mbili, marufuku kukemea shetani. Usiseme shetani kabisa kwenye ile eneo. We taja Yesu peke yake na nguvu zake, ombea watu uondoke. Ehe, cha tatu, Usiseme watu wanaooa wake wawili, wala usiseme kutumia dawa za kienyeji ni dhambi. Wewe soma maandiko, uhubiri uende. Nikamwambia pastor, umeniita nihubiri? Ndio. Nikasema sasa Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza imesema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo. Sheria ya Roho wa uzima ndiyo imeniweka huru mbali na sheria vya dhambi na mauti. Kama umeniita nihubiri, niache nimnene Yesu. Na adui wa Yesu ni Shetani. Jamani, haleluya! Hata hapa hapa nagonga, nigonge nisigonge. Wachawi wote ni mende, kunguni viroboto, sisimizi panya, si lolote si chochote. Shetani asikutishe, tunayo nguvu special ya Yesu. Sema amen. Bwana, nikawaanzia hapo hapo, nikamwambia pastor, sikiliza, wachawi wote wa huu mtaa, wachawi wote wa hiki kijiji, na wazee wao na watemi wao na wazee wasoma dua wao, wote ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Na ninatangaza kabla sijahubiri mkutanoni, waambie waniroge. Wakasema nikifa, nikamwambia nikifa ujue Yesu akufufuka, ila nisipokufa wajisalimishe waokoke. Mchungaji akasema hey, unayachokoza. Akaongea neno moja la Kiswahili cha kisasa, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mzee wake wa kanisa, wa hilo kanisa silitaji jamani, nafunika. Mzee wa kanisa katibu akasema, mchungaji, umeleta huyu kijana akiyatimba, mimi simo na hama kanisa. Nikasema aka nikajinga, yamkini ndo katawi ka kwanza hapa tena, aka kashikilieni mpaka nishuke jukwani. Nikaenda bwana jukwani. Yaani tangazo la kwanza, wachawi ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya. Bwana, imefika kama saizi, nikaona wanakuja wazee kama sita, wote wamevaa kanzu, wamevaa zile nani zao zile na vitambaa fulani hivi vya rangi nyekundu na nyeupe vinatufundo fundo, wametanda mabegani, wana fimbo, wote wanakuja. Yaani walipofika mkutano wote wakasema yeah, haya sasa, haya sasa. Nikasema nini? Tulia, ngoja nigonge yenyewe sasa, yenyewe yenyewe. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Nimemaliza kuhubiri, wale wazee wakanunua karatasi kwenye stationery, wakaipeleka, wakawasha udi, naona wakaanza kusoma dua pale, wanatamka kwamba ni surati Baradi Albadiri, wanataja na majina yangu Amiel Katekela. Wakawa wanachovya kwenye chungu hivi, wanaandika, wanaandika, sio wino wa kalamu, wino wa damu, wanaandika dua ili mimi nife. Lakini mimi sina hofu, maana ninajua sipo hapa kwa shauri langu, wala hakuna cha kuniweza, maana vita yangu hakuna wa kuipigana, si kwa majeshi wala si kwa silaha, ila yupo mpiganaji aitwaye Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Wamemaliza kuiandika ile barua, wakaifunga, wakachukua chupa wakaitumbukiza mle, wakawa wameweka maji, wakaifunga vizuri, wakachukua mgomba wa ndizi wakauvika sanda nyeupe juu ya ile, wakachukua na msalaba, ule msalaba wakauandika Amiel Katekela. Wakaanza kuimba zile nyimbo za mazishi zile, si unazijua zile? Zile la ila la ila la ya ya ya.
Wanakuja sasa wapi? Kwenye mkutano. Alafu nilivyowaona tu, mimi sikuogopa, nikasema Yesu, asante kwa kuwa wakati wako wa kuokoa hiki kijiji umefika. Sikuogopa. Baada ya wale kufika na kuambia mzee yule wa kanisa, na mcheki anakimbia kwa mguu hadi baskeli yake kaacha, anakimbia. Nageuka hivi kucheki wachungaji. Tulikuwa wachungaji 17, tulishabaki watatu. Wengine wote walishachochea. Kucheki waumini wanatetemeka, wanajua Katekela sasa ameatimba. Pale pale mimi nikasema, oya, mtu mzima atishiwi nyau. Mimi ni bendera chuma, mlingoti chuma, gusa unate, shika uvimbe. Chezea wengine hangu ni hagumu. Nilishaaga nyumbani nikaaga mazima. Nilishanunuliwa na damu zaidi ya mbuzi. Damu yenyewe inapumua, ni damu ya mwana wa Mungu aliyeimwaga msalabani, na kwa kupigwa kwake nimepona. Wakaleta hadi mbele ya jukwaa kama hapa, wakalaza kale kamgomba na yule msalaba wakausimamisha. Hii dharau hizo. Nikasema hii dharau ndo mwisho wake hapa. Wakasema hivi, wewe unajifanya una Mungu eh? Mbona tunaona kwenye kiganja cha mkono huenei? Tunakuangalia tunaona bado na maziwa ya mama yako yapo mdomoni mwako. Unatikisa kibiriti, utaweza mchezo? Nikawaambia ninayaweza yote katika Yesu anitiaye nguvu. Wakaleta mkono, anaotikisika hivi. Kama unaweza leta mkono. Sasa mimi nimeokoka kutoka huko huko. Ukileta mkono najua unachomaanisha. Nikasema leta. Akaleta, nikasema katika jina la Yesu ninavyomkamata hiyo nguvu ya uchawi yote naimaliza kwa jina la Yesu. Nikakashika kale kamkono, nikasikia nikaanza naanza na huyu huyu. Nikakemea, nikakemea, nikakemea. Nilipomwachia akaanza hey, ni nini? Jamani, ni nini? Ni nini? Nikasema tayari operation Kimbunga imeanzia hapa. Unapenda niendelee? Hatuyawezi kwa akili zetu, ni kwa sababu tumeokoka. Hatuyawezi kwa akili zetu, Yesu anatusaidia. Jamani, haleluya! Yesu mwenye huruma. Biblia sasa inasema akawa katika habari ya kuhubiri Injili katika miji na vijiji kama yanenavyo maandiko haya. Akafika katika mji kule Yerusalemu, kuna lango moja la kondoo, pana birika itwayo Bethesda, ambayo jamii kubwa ya Wayahudi walijengwa kwenye imani kwamba malaika anashuka kila siku saa 9, yale maji yanatibuliwa, na yakitibuliwa mgonjwa atakayetumbukia humo magonjwa yote yataondoka. Na hiyo ndiyo ilikuwa imani. Na hapo Biblia inasema palikuwa pamejaa jamii kubwa ya wagonjwa. Yaani ilikuwa kama hospitali au zaidi ya hospitali. Lakini sasa kila siku masharti ya ile tiba, kila siku anapona huyu. Kwa hiyo watu kama ni 10,000 na kila siku anaponya mtu mmoja, ni siku elfu ngapi? Umko tu na ugonjwa, hujadedi. Na hapa Biblia inasema pana mgonjwa amekaa hapo, ugonjwa umemtesa kwa muda wa miaka 38. Tumaini limeshaisha, ameshakata tamaa, watu wamemkatia tamaa, ndugu zake walishamwacha hapo, maana wangekuwepo wangemnyenyua zamu yake wakamtumbukiza, lakini hawapo. Ndio maana aliye nyuma yake alirukia mle akapona. Tumaini lake liliisha. Unapenda niseme? Siku moja huyu Mwanaume ninayemsifia hapa, huyu Yesu akafika pale, yeye hakujali zamu ya lile birika kutibuliwa. Maana unapenda nikwambie, ndani ya Yesu ndimo mna ufufuo, ndimo mna uzima. Maana aliye ndani ya Yesu ambaye ndo uzima mwenyewe anaitwa Roho Mtakatifu, na huyo ndiye Roho wa uzima, na ndiye Roho wa ufufuo, na ndiye Roho wa Bwana. Akiingia ndani yako hata leo, msiba wako unaisha, magonjwa yako yanaisha, kiu ya dhambi inaisha, hofu ya wachawi inaisha. Yeye ni mwamba ulioshindikana, yeye ni jiwe lililokataliwa na waasi likawa teule kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu alipofika na huruma zake akamwambia yule baba, unataka kuwa mzima? Acha Bwana yule aanze kujikanyaga. Bwana, mimi niko hapa miaka 38, ni mgonjwa, natamani kuingia humo, halafu wewe unaniambia nini? Sina mtu kabisa wa kunitia birikani. Jibu swali mzee, acha ngonjera. Unataka kuwa mzima? Ndiyo, nataka kuwa mzima, ila sina mtu wa kunitia birikani. Akafikiri muujiza ni ule aliyoukalili wa kuingia birikani, lakini Yesu ndiye muujiza. Yesu ndiye muujiza. Akamwambia, jitwike godoro lako uende. Unapenda niseme? Kuna mwingine anasikia injili hii lakini kuokoka hutaki. Umekalili mafuta ya upako, umekalili maji ya upako, na wengine mpaka hapa milango ya nyumba zenu zimejaa mastika ya manabii. Mnadanganywa, mnadanganyika. Sikiliza nikwambie, mafuta ya upako sio muujiza, maji ya upako sio muujiza, chumvi ya upako sio muujiza. Muujiza kamili ni Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Jamani, haleluya! Yesu mwenyewe. Huyu baba alikalili atatumbukizwa kwenye birika, lakini Yesu anakuja na alternative way, anakuja na njia tofauti. Anamwambia, mimi ndiye uzima unaotibuliwa humo, na mimi nasema ukiniamini utauona utukufu wa Mungu. Jitwike hilo godoro uende. Yule baba akashangaa, ugonjwa wote kwisha, msiba wote kwisha, mateso yote kwisha, viungo vyote vikatiwa nguvu. Akabeba godoro mwenyewe, akaanza kusema, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa neema. Tena unasikia sheria ya Wayahudi ilikuwa imeamuru siku ya Sabato marufuku kubeba mzigo wowote, lakini Yesu yeye ana sheria ya Roho anayepindua sheria ya dunia. Yeye akamwambia, beba godoro leo siku ya Sabato uende, maana Bwana wa Sabato amekuponya. Unapenda nikwambie, hapo panamaanisha hivi, dini isikufunge kwenye wokovu. Kuna mwingine ukimwambia ameokoka anasema nimeokoka na sali, lakini cha ajabu kusali hakuna matokeo kwenye maisha. Shetani amekukalia. Saizi ni jioni, unaomba Mungu mchana urudi, maana ukilala tu nyumba inakuwa airport, paka zinasongamana kwenye mji kila saa ni mama mau mau mau, mama mau, mama mau mau. Unaanza na maombi, hey, Mungu wangu, mbona mimi umeniacha? Kwa nini mimi Mungu unijali? Niepushie na hiyo baraa, niweke ngome. Badala aweke ngome, nyumba inakuwa kama airport, ni kukimbizana tu kikikikikikikiki. Hapo hapo na wewe unasikia baridi, unasinzia usingizi mzito, unaamka umechoka.
Na halafu unasali. Kauzinzi kidogo unazini. Umalaya kidogo, ulevi, uongo uongo kama kawaida. Na kwenye dini umo. Mwingine unamcheki ana chale mpya, lakini kwenye dini yumo, amekalili muujiza kwenye hiyo dini. Sikiliza nikwambie, tulishaujua ukweli, dini imebaki nyuma, Yesu yuko mbele. Yesu yuko mbele. Hatufungwi na dini. Hatufungwi na dini. Nisikilize, hizo dini zote unazoziona, dini zote, sijui EAGT, sijui TAG, sijui Roman Catholic, sijui Islamu, sijui Sabato, sijui nani nani, Ufufuo na Uzima, Anglikana, Lutherani, sijui na nani. Kuna wengine wamezaliwa leo wanajiita mashahidi wa Jehova, wengine imani ya mitume, kuna nyingine wanasema mbingu, Mungu duniani, wengine Mungu Zumaridi kabisa wa Mwanza anayeitwa Mungu mfalme mwanamke. Wote zote ni dini. Unajua maana ya hizi dini? Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Ni njia inayomuonyesha mtu Mungu yuko wapi. Unanielewa? Na katika hizi hizi dini kuna watu wana dini ila hawana Mungu. Kuna watu wamemtafuta Mungu wamemkosa. Badala ya kumpata Mungu wamepata majini, wamepata mizimu. Hawana uhakika na yule Mungu wao. Ndio maana unakuta ni mchungaji anakula kondoo. Ndio maana unakuta ni nabii ni mshirikina. Amevaa pete hapa haivui. Ukimwambia vua mtagombana, na akivua anaumwa nusu ya kufa. Ni kitu gani? Ni hirizi hiyo. Lakini yuko kwenye dini ila wokovu hana. Unapenda nikwambie? Situka rafiki yangu, situka. Dunia ya leo haihitaji engagement na dini. Inahitaji msimamo wa kweli kwenye wokovu ambao ni Kristo Yesu ndani ya maisha. Haleluya! Huyu baba amesubiri uponyaji miaka mingi, lakini siku moja anakutana na Yesu. Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima? Anasema sina mtu wa kunitia birikani. Lakini dakika chache Yesu akasema, jitwike godoro lako uende. Pale pale akajitwika godoro akaenda. Jamani, haleluya! Ukimwamini Yesu, yeye anaye uzima. Sema amen. Nisikilize nimalizie ushuhuda wangu sasa. Wale majamaa walivyomaliza kunisomea dua na kunirani wakaondoka. Mimi nikabaki nimetawala sasa jukwaa. Nikawaambia wale watu wote, njoni, njoni muone Bwana atakachofanya. Nikasogea, nikakamata ile karatasi walioiandika dua ya damu, ile arubadili, nikaichana chana mbele ya wale watu. Nikaomba watu wanunue kiberiti, wakanunua. Nikatoa hela wakafata petroli. Nikalikatakata ile sanda na yule mgomba na ile karatasi imeandikwa Amiel Katekela, nikachana chana. Nikawaambia Amiel leo namzika mimi mwenyewe kwa jina la Yesu. Nikavikusanya vyote, lita nzima ya petroli, nikavipiga moto, vikaungua moto. Unapenda nikwambie kilichotokea? Kesho yake nikaamka mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma, hata homa hamna, hata kichwa hamna. Nikamwambia pastor, sasa nisikilize, Mungu wangu amenielekeza twende hospitali tukaombee wagonjwa. Pastor sasa anaogopa, maana alitaka kukimbia. Halafu ameona imani imewaleta wale wazee wote, kamati ya ufundi imekuja jukwaani, imedoubt yote imeondoka. Na halafu mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma, akasema pastor, twende. Tukaenda. Tunafika hospitali, tunaanza survey, tunaombea wodi kwa wodi. Tukafika wodi namba 7 ya wanaume. Kucheki, aya, yule mzee kiongozi wa msafara yule Aliyekuwa anawaleta wale, aliyekuwa anaozesha wachungaji, tukamkuta amezidiwa, yuko wodini amelala, dripu ya damu huku, dripu ya maji huku, ameachama. Ha! Nikasema sasa huyu awe wa mwisho, huyu awe wa mwisho, tuombee wengine wote. Dakika za kufukuzwa na hawa madaktari ndo tukamwombee na yeye. Sawa sawa, tukaanza kemea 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 kemea. Ikafika zamu yake bwana, hata hatujamgusa, nikajifanya kama simuoni, nataka kumpita. Akaniangalia, jicho lishakuwa jeupe, analembua mwenyewe mwanaume. Akaniitaje? Baba, baba, mwanangu. Mimi nami najifanya kama sisikii, sisikii. Nataka mpaka asarende aseme mtumishi wa Mungu. Na kweli akasema pastor, baba mchungaji. Nikasema naam. Akasema na mimi nisaidie. Nikasema hey. Nikamwambia mzee, si ni wewe jana ulikuja kule? Sio mimi tu, ni hivi vimadani hivi vinataka kuniua. Nisaidie mwenzako, halafu iwe siri yako. Haya mambo ni ya imani, yanazidiana. Nikasema kumbe umejua kama yanazidiana. Leo sikuachi na mzimu hata mmoja, leo nakuacha na Yesu. Akasema haya tu, hamna shida, Yesu wako akiniokoa mimi nitamtumikia. Nikasema hii ndo habari ya mjini. Nikamwombea. Cha kwanza, unajua huwa mimi sikurupuki kukemea pepo. First ID, sala ya toba. Umkiri Yesu kwa kinywa kuwa ni Bwana na Mwokozi kwanza, ili hata ukifa uende mbinguni. Nikamwambia Bwana, muamini Yesu. Ndiyo namwamini, sala ya toba. Nilipobandika mkono nikasikia ha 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 ha. Nikasema yu ni rijini hili. Nikamwambia nesi, njoo chomoa dripu zote niachie mgonjwa. Unaingilia. Nikasema siingilii kazi yako, mimi nami ni daktari wa roho, nimembeba kamanda tabibu wa karibu wa ajabu, mwenye rehema ya uponyaji. Sasa haya kwa neno lako, ila akizidiwa mimi simo. Nikasema hautakuwemo, nifunge. Wakatoa ile kanyula ya kwanza ya damu, wakatoa ya pili ya drip ya maji. Jamaa pepo limepaniki, anabaki ni yeye na mimi na yule pasta. Nikamwambia pasta, ukiogopa hapa na wewe na kujumulisha. Sasa wewe naingia jeshini, kitakachofuata huyu nakemea pepo, wewe na kulamba makofi, maana hapa tuko rohoni na mwilini. Usitake kujifanya dhaifu kiasi hicho, sogea. Pastor akaja, weka mkono. Naogopa. Nikasema wewe, huyu ni mtu huyu, pepo linatoka. Wewe chezea hengine, sio kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nikamwita Yesu, nikamwita Yesu, nikamwita Yesu. Lile pepo chafu la kichawi, lile pepo chafu la majini na mizimu likatoka. Yule baba mpaka leo hii ni mchungaji msaidizi, anasali vizuri, ana Roho Mtakatifu. Na kile kijiji sio kwamba kina kanisa, kimejaa makanisa leo. Jamani, haleluya! Hatutangazi ushabiki wa siasa, tunamjua Yesu alivyo na nguvu. Yeye aliyeponya huyu baba hatoacha kukuponya na wewe. Jamani, haleluya! Analo jambo lake moja tu, alisema hivi, yeye amwaminie hatahukumiwa, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na akasema aaminie na kubatizwa kwa jina lake Yesu Kristo ataokoka. Na tena anasema tena, na yapenda maneno haya ya kwamba bali wao waliompokea yeye anawapa uwezo wa Kufanyika watoto wa Mungu. Jamani, haleluya! Mungu hayuko mbali, Mungu yuko karibu sana. Na Mungu haachi watu, Mungu anawapenda watu. Ila Mungu, sisi wanadamu ndio tunajiweka mbali na yeye. Lakini yeye alisema wao wanitafutao kwa bidii wataniona. Jamani, amua leo uokoke. Huyu Mungu hatakuacha. Acha nimalizie ushuhuda mfupi, miujiza ya utendaji wa Yesu. Jamani, haleluya. Kesho nitakuhadisia maisha yangu, habari ya kabla sijaokoka ilikuwaje. Ila leo nimalizie ushuhuda huo, muujiza wa Yesu. Siku moja nikawa naenda kuhubiri tukiwa na rafiki yangu, our promover, rafiki yangu mchungaji Eric. Tukawa tuna ziara ya kwenda sehemu fulani kuhubiri. Wakati tumemaliza kupaki vitu vyetu kwenye gari, nikapigiwa simu moja ya Marekani. Nilivyoangalia nikamwambia Pastor Eric, kuna namba mpya ya Marekani inanipigia. Pastor akaniambia msikilize. Nikapokea kumsikiliza. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke analia. Nikamuuliza, wewe nani na uko wapi? Akasema mimi ni mama fulani kutoka Canada. Kumbe sio Amerika, ilikuwa Canada. Nikamwambia acha kulia, maana kulia sio dawa. Madamu umenipigia simu na umenipata, Bwana atakuwa faraja yako. Nieleze unataka nini kwa Mungu. Akaniambia, baba, mwanangu mimi ni mjamzito na ujauzito wake una miaka 4 hazai, na hapa tuko hospitali, tumbo yake imevimba sana, yeye miguu yote imevimba, madaktari wamemcheki viungo vyote, wamekuta ana ini limeoza, mafigo yameoza, na ana kansa ya utumbo, na huyu mtoto alishafia tumboni, sababu huyu binti alipewa sumu. Lakini hii mimba, mchungaji, inatuchanganya, miaka 4 haizaliki. Na hapa hii kansa na haya magonjwa ya ini yamefika 91%. Tumeambiwa tusaini ili turudi nyumbani kuandaa mazishi. Binti yetu anafariki, tunasubiri masaa. Mchungaji, kabla hatujasaini, tunaomba hekima yako. Sema neno basi kwa mwanangu. Akalia kwa uchungu yule mama. Mimi huwa nina tabia ya kumdharau shetani, kwa sababu shetani ni nyankarakata, sisimizi mende panya kiroboto huyo, si lolote si chochote. Hata kama atatishia kuniua sifi ng'o. Nikamwambia yule, nikacheka. Nilivyocheka nikamwambia yule mama, ailisheni mpango wa kusaini, na huyo binti wala hana kansa, wala hana ini alijaoza, wala figo, wala kansa ya utumbo haipo, na wala mtoto tumboni hajafa. Mimi ninaomba katika jina la Yesu, maana ndani yangu yumo Yesu, ambaye Yesu ndani yake yumo Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni roho wa uzima. Nikamwambia mama, option yangu ni moja, liaminini jina la Yesu na mkampokee huyu Yesu, muache dhambi zote na muokoke. Mimi ninaomba muujiza wa Yesu hauhitaji mafuta wala maji ya nabii. Yesu ni roho iponyayo hapa hapa. Yule mama akacheka akasema, unasemaje mchungaji, kwamba huyu mwanangu atarudi apone? Nikasema sio tu kupona, atazaa. Tulikuwa na mchungaji yule pale Eric kwenye mitambo, ukimuuliza atakueleza.
Yule mama akacheka. Nikamwamuru, peleka hiyo simu kule aliko mtoto wako, mwambie dokta kuna mchungaji anataka kuomba. Yule mama alipokwenda, dokta akamwambia hauwezi kuruhusiwa, maana yuko emergency tayari, tunamuandaa kumpeleka kwenye mangojeo ili akifa tuchukue hatua za kuandaa taratibu za namna atakavyozikwa. Nikamwambia mwambie kuna mchungaji anataka kumwombea. Yule mama anaongea, wao wanaongea kizungu tu. Mimi akamwambia kuko na pastor hapa anataka kumwombea. Yule mzungu akasema, ah, kumbe maombi, pita. Akampitisha, akamkuta yule binti anahangaika tu, anageuza geuza macho. Akamwekea mkono, akasema pastor, nimemwekea mkono kichwani, omba. Nilichoomba pale ni kitu kimoja. Nilisema, wewe roho ya mauti, wewe nguvu ya mauti, hauna ruhusa juu ya watoto wa Mungu, maana tumenunuliwa na damu ya Yesu, na wakati wako wa kutawala wenye dhambi sio huu. Bado neema ya wokovu kutoka kwa Yesu imefunuliwa kwa watu. Ninakuagiza mwache. Pale pale nikamwambia anaitwa nani? Akamtaja jina. Nikamwambia mpe simu niongee naye. Hakuweza ongea. Nikasema ataweza. Alipompa nikamwita kwa lile jina lake fulani, nikasikia abe. Nikasema aha, umeongea, this is the first miracle. Haya, nikamwambia ninalo jambo moja, yaliyopita yamepita, majibu ya daktari ni ya daktari. Mimi nimekuja na jibu la Kristo Yesu ambalo linasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukimpokea Yesu atageuza historia yako leo. Akasema, pastor, unamaanisha naweza kupona? Nikasema baba mgonjwa miaka 38 alipona kwa sekunde, na wewe utapona. Yule dada akasema hivi, pastor, naomba unisaidie. Mimi sihitaji tu kupona, nahitaji niokoke. Na malengo ya kuokoka, hata kama nikifa, roho yangu iende kwa Mungu. Namkiri Yesu sasa. Nikasema kwa imani hiyo haufi. Nikamuongoza tena na yeye sala ya toba. Nilivyokemea pepo likalipuka. Na mimi tabia yangu namwamini Kristo hivi, mgonjwa yeyote hata kama ni wa ukimwi, likilipuka pepo, huo ukimwi kwa heri. Na nina uhakika hivi naongea na wewe, kanisani kwangu Geita pale, mwezi wa 3 nimeletewa wagonjwa wa ukimwi 4 na nimefanya nao maombi. Hivi naongea na wewe, wameenda kupima mara ya 3, wamehakikishwa afya, hawana ukimwi wote. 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 Bila dawa yoyote, bila maji yoyote, bila upako wa mafuta yoyote. Yesu Kristo ni uzima. Hadi hivi naongea na wewe, wawili wapo pale Geita kanisani kwangu. Wawili, mmoja alikuwa ni Mkongomani na mmoja mwingine alikuwa ni mtu wa kutoka huko Moshi. Wote mpaka sasa ni wazima, hawana virus. Hawana. Nina uhakika na huyo Yesu. Yeye anachotaka tuokoke tu. Jamani, haleluya. Bonga tano na mwenzako mwambie kuokoka tu. Sema amen. Yule dada pepo lilivyotoka, madaktari walishangaa. Mtu miguu ilikuwa imevimba, tumbo limejaa, alikuwa hawezi hata kuinuka. Wanamnyenyua kwenye machela, wanamtembeza kwenye wheelchair. Ghafla wakashangaa, anakaa mwenyewe, akasimama mwenyewe, akatembea mwenyewe, hawezi kula tena, akadai chakula, akala mwenyewe. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Unapenda nikwambie, zilipita siku hizi mbili, wakaenda kucheki ultrasound, wanapima, wanakuta ana mtoto wa kike tumboni na mtoto wa kike ni mzima. Wanahakiki ile kansa ya utumbo haipo. Wanacheki ini liko safi, wanacheki figo liko safi. Wiki hiyo hiyo akapata uchungu. Mpaka hivi naongea na wewe ameshazaa katoto kakike bila hata operesheni. Katoto kenyewe kanaitwa Mariamu na Roho Mtakatifu yumo mwao. Sasa usichojua, walikaleta hadi Burundi, tukaenda tukakaona macho kwa macho, wakatuletea na kuku, wakachinja na kuku mzima mzima, tulimgonga, ikawa sherehe, tukafurahi na muujiza Yesu ametenda. Mpaka leo mtoto na mama yake wote wanaishi na Yesu yumo ndani mwao, wala nguvu ya mauti haikuwaweza tena. Jamani, nisikilizeni, mimi sina uwezo wa kuponya, ila huyu Yesu mwanaume ndiye aponyaye, ndiye ninayemleta kwako leo. Mwamini sasa, umpokee, utapona. Jamani, haleluya! Asante Roho Mtakatifu, unasema imetosha. Naomba usimame juu. Naomba usimame juu. Naomba wamama wazuri pale msimame tu juu tuombe. Nataka niwaombee kwa Mungu leo. Na tangu jana nimeomba. Ninajua saizi ziko shuhuda. Hata kama kuna mtu alikuwa anakandamizwa na mapepo ndani ya hizi nyumba, hayatamkandamiza milele. Yaani hii ndo imeisha hiyo. Na hata kama kuna wachawi huo wanakaa vikao kwenye hii zoni ya Ihumwa, ndo imeisha, hawatakaa tena, wala ili anga hawatalitumia tena kupaa, kwa jina la Yesu aliye hai. Huyu Yesu huyu anayefanya mambo yasiyowezekana kwa akili za wanadamu yupo mahali hapa sasa. Anauona msiba wako, anayaona mateso yako. Yeye anamuuliza yule baba, unataka kuwa mzima? Na hata sasa anasema, uko tayari kufunguliwa? Maamuzi yako ndiyo muujiza wako. Sema amen. Hebu naomba unisogelee basi kidogo. Naomba unisogelee. Yesu, ainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya, haleluya. Yesu, nainua macho yangu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Yesu, nainua macho yangu, Haleluya.
Nainua macho tazama ni wewe.
Yesu, Yesu,
Nainua macho
nainua macho yangu, Haleluya.
tazama ni wewe.
Yesu, funika macho yako sasa mahali ulipo.
Nainua
Na sasa namwalika Yesu mwenyewe aanze kufanya operation.
Nikitazama ni wewe tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, asante kwa sababu ndani yako ndimo ulimo kuwa uzima, na huo uzima ulio ndani yako, huo ndio nuru ya watu, na hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wewe unayeokoa watu, wewe unayeponya watu kwa huruma tu bila gharama, unayaona maisha ya watu hawa waliosimama mbele ya jukwaa lako hili, na wewe ndiye ugusaye ili kuponya maisha yao. Kwa lile neno umesema, aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana, uwaokoe dhidi ya mabaya yote, uwatenge mbali na uharibifu wote, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu, maana umesikia na unatenda kwa utukufu wako, katika jina zuri la Yesu, amen. Nisikilize sasa, niseme mambo mawili. Nataka nikuombee na nataka niombee watu wawili wenye shida. Shida ya kwanza, kama nilivyomnena Yesu sana, anaingiaga ndani ya watu, anakaa nao, na akikaa nao anaondoaga kila tatizo. Na ila ili aingie ana masharti. Masharti ya Yesu, lazima uokoke, lazima uamue kumpa maisha yako, lazima uwe njia moja kwamba sasa Yesu, nimeamua kushikamana na wewe ili unisaidie. Sisi wote tulipoamua tulisaidiwa. Mi kesho nitakuhadisia, nitakueleza ilikuwaje. Mungu ametutoa mbali, ila kwa kumwamini huyu Yesu tumeokoka. Nataka nikuhakikishie uliyeko hapa, amua kuokoka, hatokuacha. Kwa hiyo nataka niombe na huyu mtu anayeamua kuokoka. Amen. Lakini namba mbili, nataka niombe na yule mtu aliye na tatizo ambalo limeshindikana, linaitwa sugu. Leo ndio mwisho wa hilo sugu. Leo ndio mwisho wa hilo teso, ndio mwisho. Yesu yupo hapa. Ukiwa uko hapa, moyoni mwako unasema ninamhitaji Yesu, inua mkono wako juu hivi. Nataka niombe na wewe, na itakuwa ndio mwanzo wa wokovu kwako. Sante. Na ninakuombea maombi haya kuanzia leo. Wewe umeokoka, ushikamane na Yesu, maana mateso hayatakukaribia tena. Amen. Na wewe uliyeinua mkono, naomba usogee mbele kabisa hapa, mpange mstari hapa hapo nyuma ya watoto. Hapa. Sogea tu, sogea, msione aibu. Sogea. Naomba wahudumu mnisaidie kunisogezea. Kaka yangu mzuri, sogea hapa. Jamani, kuokoka ni neema. Leo nimepokea simu. Mtu mmoja alikuwa anahitaji kuokoka, ila alikuwa mganga wa kienyeji. Ile dakika ya kumuongoza sala ya toba amekufa, akiwa hajaongozwa hata hiyo sala ya toba. Vimemnyonga vimapepo. Watoto wake walikuwa wanambembeleza aokoke miaka 4, anakataa. Sasa ameanza kuwaza kwamba sasa kama ni hivyo inabidi niokoke nisife. Vikagundua anataka kuokoka, vimemnyonga, hajaokoka. Kwa hiyo hatutanii tunaposema kuokoka ni usalama wetu. Jamani, amina. Huyu baba hakuwa mzima miaka mingi, ila alipokubali kwa Yesu akasema ndiyo nataka kuwa mzima, akajitwike godoro, akajitwika, akaondoka mzima. Asante.
Sasa nyuma ya hawa watu wale wenye matatizo sugu, nataka niombe nao. Nyuma ya hawa watu waliosogea kuinua mikono yao, nataka niombe na huyu mwenye matatizo sugu. Naomba watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa, wachungaji, tuwazunguke watu hawa. Ninapoanza kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi, Roho Mtakatifu atapitia kwenye mikono yako wewe mzee wa kanisa na wewe mchungaji, na kila tatizo ndani ya huyu mtu litapotea katika jina la Yesu. Na si kesho, ni leo tena sasa hivi. Amen. Weka huo mkono sasa hivi kifuani, weka tu, sante. Alafu fumba macho kama mimi, tamka maneno haya kwa sauti yako. Sema, asante Bwana Yesu kwa lile neno umelileta kwangu, maana unayaona maisha yangu na unajua kile kinachoendelea juu ya maisha yangu. Siwezi kujipambania mwenyewe,
Siwezi kujipambania mwenyewe,
lakini wewe Yesu ulikufa msalabani kwa ajili yangu,
Wewe Yesu ulikufa msalabani
Kwa ajili yangu,
na neno lako limesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
na neno lako limesema, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Ee Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nikijua hata nisijue.
Ee Yesu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nikijua hata nisijue.
Wewe ni mwenye haki kuliko mimi, na sasa nimefanya maamuzi
Wewe ni mwenye haki
nimefanya maamuzi ya kuishi na wewe.
ya kuishi na wewe. Ukae ndani yangu, badilisha maisha yangu.
ndani yangu. Badilisha maisha yangu.
Ninaikataa mauti, ninakataa mapepo, ninakataa shetani.
Ninakataa mapepo, ninakataa shetani.
Ninapokea uzima leo, ninapokea uzima leo na kupokea Yesu leo kwa jina lako.
Pokea uzima leo, pokea uzima leo, pokea Yesu leo, kwa jina lako uniponye tangu sasa.
Uniponye tangu sasa. Asante Yesu, asante Yesu.
Asante, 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 asante Yesu, asante.
Sema tu asante Yesu. Wewe tu sema asante Yesu. Endelea tu kusema asante Yesu. Endelea tu kusema, endelea, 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 endelea. Endelea tu kusema asante Yesu. Watumishi wa Mungu, weka mkono wako juu yao. Endelea tu kusema asante Yesu. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Endelea tu, ndio, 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 endelea tu. Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu wewe upo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unazo nguvu. Asante Yesu Kristo kwa sababu upo hapa, na ni kazi yako kuokoa, ni kazi yako kuponya, ni kazi yako kufungua, ni kazi yako kuhuisha, ni kazi yako kurejesha uzima badala ya laana, badala ya mauti, badala ya mabaya, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninayaagiza mateso yote sasa na nguvu zote za uharibifu, kiu zote za dhambi, vifungo vyote vya mapepo ndani ya watu hawa, ninaviagiza kwa jina la Yesu, viwatoke, viwatoke kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, magonjwa yote, mateso yote, laana zote ninazikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo wachafu ninakuapisha, watoke watu hawa, watoke, vifungo vyote toka kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Magonjwa yote, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, uchawi, majini, mizimu, ondoka, ondoka, chomoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka Shetani.
ona kupenda,
Sante Roho Mtakatifu, wewe uliye muujiza wa uzima, wewe uliye ushindi, ninaumba uzima sasa.
mnyunyizi
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
wakati wa
Malaika wa Bwana, gusa watu hawa, rudisha uzima uliopotezwa na mapepo. Rudisha uzima, rudisha uzima, rudisha uzima. Sante Roho wa uzima, sante Roho Mtakatifu wa uzima, sante Roho wa uzima. Maona vifungo vinavunjika, vifungo vya mapepo vinavunjika, laana zinaondoka, mamlaka za mapepo zinaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Funguliwa, funguliwa, vifungo vyote vinavunjika, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, wewe uliye uzima na amani, sante kwa kuokoa watu katika jina la Yesu.
kupenda, mnyunyizi wangu, oh,
Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe.
kupenda,
Sasa naomba ninyi mliompa Yesu maisha, ninyi mliompa Yesu maisha, mnitazame vizuri. Ninyi mlio mstari ya mbele, kuanzia sasa mmeokoka. Makofi kwa Bwana. Mmeokoka. Na kama mmeokoka, mmetengwa. Yaani hata hapa, hata kama kuna mchawi alikuwa na mpango wa kuja kwako leo, kuanzia sasa hatakuweza tena. Sasa ninawapa maelekezo. Mchungaji, naomba uwapokee hawa watu. Baada ya maombi haya, simama nao hata hapo, chukua majina yao na namba zao za simu na location wanakaa wapi. Alafu kesho nitakapokuja nitaomba na majina yao, na Jumamosi Bwana akinipa neema ya kuja mapema nitaenda kuomba kwao katika jina la Yesu.
kama mti kando ya mto,
Mbarikiwe. Muone yule kijana. Baba mchungaji, asante kwa maelekezo.
ndivyo nilivyo,
Wewe pepo, wewe pepo, huna mamlaka.
mnyunyizi wangu,
Mtoke mtu huyo, mtoke mtu huyo
ona kupenda,
kwa jina la Yesu. Na kutisha kwa jina la Yesu.
kama mti kando ya mto,
Mtoke haraka na Bwana akukemee. Asante Yesu Kristo, wewe uliye Mungu wa kuokoa, ufanyaye uzima kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu.
ndivyo nilivyo,
Amen. Bwana awabariki sana.
mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu,
Haleluya. Mzee wa kanisa wa Makitiorio na kuomba mara moja, kimbia mara moja hapa.
na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda,
Mwita. Mwita.
Naomba usimame pamoja na po.
Na kupenda, na kupenda.
Asante, asante mwimbaji, asante mwimbaji. Asante. Amen. Naomba unisikilize nitoe maelekezo machache baadaye niombe. Nimeongea na mtumishi wa Mungu, ameomba kwa sababu muda ni mchache na kesho atasimulia vitu havitoisha. Kwa hiyo tumeandaa mkesha kuanzia saa 3 siku ya kesho. Saa 3 siku ya kesho tutaona kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Amen. Kwa hiyo naomba walike watu wagonjwa wenye shida walete, lakini pia atasema vitu vingi. Saa 3 za usiku ina maana baada ya mahubiri hapa atatoka, baadaye atarudi kwenye mida ya saa 3, saa 4. Kwa hiyo tunamkesha kadri atakavyoongoza Mtakatifu. Basi ninaomba tuombe, lakini pia kesho wahi mapema, mwalike na jirani yako kama alivyosema na kama ambavyo Mungu anamtumia kwa maajabu na ishara. Waalike wagonjwa wenye ukimwi, wenye pepo, wenye kansa, watu walioteswa kwa muda mrefu. Hii ni neema ya kipekee iumwe imetufikia, tusiache. Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye upendo, Baba nakushukuru na kutukuza kwa sababu mahali pasiri palipoinuka. Libarikiwe jina lako ee Yesu. Ninakushukuru kwa sababu umetenda, tena umetenda kwa ukubwa. Ninakuinua Yesu kwa sababu umefanya mambo makubwa na ya kipekee kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yako. Katika jina lako Yesu Kristo, wafunike watoto wako, bariki watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ukaenda pamoja naye, ukamfanikishe na kesho ukamrudishe. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe balozi mzuri. Kesho kutaniko liongezeke, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.